Niseme tu kwamba tunakwenda kuanza msimu mpya wa PBZ Premier League 2024-25, lakini kama unavyofahamu kwamba kabla ya kuanza msimu mpya tunakuwa na mchezo wa ngao. Ngao maana yake ni kwamba unaashiria kwenda kufungua msimu mpya. Kwa hiyo tukio lililopo mbele yetu la kwanza litakuwa ni ngao ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Mchezo huo utakuwa ni kati ya JKU, hawa ni mabingwa wa msimu uliopita wa PBZ Premier League, ambao wanacheza dhidi ya Chipukizi ambao ni mabingwa wa kombe la FA katika msimu uliopita, na utafanyika katika uwanja wa New Amaan Complex. Muda utakuwa ni saa 10 jioni, na nichukue pia fursa hii kuwaarifu kwamba mchezo huo utakuwa na viingilio vifuatavyo, kwa maana ya tumeweka shilingi 1000 kwa majukwaa ya Wings, Urusi, Orbit na saa, kwa maana ya kushoto na kulia, isipokuwa hizi wings za eneo la VIP itakuwa ni shilingi 2000. Kwa maeneo mengine yote yaliyobaki ni shilingi 1000. Huku pembeni wings itakuwa ni shilingi 2000. Matayarisho yote kama shirikisho yako tayari kuelekea katika mchezo huo, na ndio maana leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuwapa hiyo taarifa, kwa maana ya tunakwenda katika msimu mpya ambao tutaanza na ngao. Baada ya ngao tutakuja kuanza ligi kuu ya soka ya Zanzibar msimu 2024-25. Kwa hiyo mimi nazungumza hapa nikiwa afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, nikianza kwa kufungua mkutano wetu kwa kuwapa taarifa hiyo ya mchezo wa ngao, lakini nipo na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Zanzibar. Huyu ndio CEO ambaye tuko naye hapa, afisa mtendaji mkuu ambaye yeye sasa atakuja pia kuzungumza yote ambayo yanayohusu ngao yenyewe na utaratibu wake, lakini hata ligi yenyewe ambayo tunakwenda kuanza, tarehe ya kuanza kwa ligi, kanuni na masuala mengineyo ambayo najua wanahabari mna shauku ya kutaka kufahamu na kujua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Zanzibar ili aweze kuendelea hapa nilipoishia, awape taarifa kamili sasa kuelekea katika msimu mpya wa 2024-25. CEO, karibu sana.